Ndugu zangu, leo ni tarehe 9 mwezi Rabiul Awwal, mwezi wa tatu katika mwaka wa Kiislamu, mwezi ambao historia inatuambia ndani yake kuna tarehe aliyozaliwa khairul khalqi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwa sababu tukio la kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kubwa, na hii ni kwa sababu linamhusu mtu mkubwa, kiumbe bora ambaye hajapatapo tokea toka Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama kama Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni juu yetu kuhakikisha tunakumbushana katika dondoo muhimu zinazohusiana naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili nasi tusipitwe katika kuyakumbuka mazazi yake. Ndugu zangu, kuletwa duniani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni dalili ya kukombolewa wanadamu kutoka katika utumwa wa kumtumikia sheitani aliyelaniwa na Allah tabaraka wa taala, na watu kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Dunia inapokumbuka mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inaukumbuka ukombozi wa mtu huyu ambao Allah tabaraka wa taala aliupitishia kwake katika umma huu, kuwatoa watu katika utumwa wa kumtumikia shetani na kuwarejesha katika taa sahihi ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, hatuelezei mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama mazazi ya Mtume, kwa sababu mazazi yake ni mashuhuri kwa kila Muislamu mwenye ghira na dini yake. Kila Muislamu anayejifundisha dini hii, miongoni mwa vitu vya mwanzo anavyokutana navyo ni kumsoma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mimi hutuba yangu kwenu ninyi leo itakuwa ikikumbushia dondoo tatu muhimu ambazo ziko kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Halafu kisha tutazame maisha yetu kama dondoo hizi tunaishi nazo. Ndugu zangu, dondoo ya kwanza ambayo tunaipata katika kuyakumbuka mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni fadhlu nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza ni ubora, utukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe, yeye kama yeye, namna gani ulivyoelezwa utukufu wake dhidi ya wanadamu wengine. Lakini nambari mbili, muhimmatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, umuhimu wake, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani kwetu sisi. Muhammad ana umuhimu gani kwetu, kwangu mimi na wewe? Ana umuhimu gani katika maisha yetu ya kila siku? Ana umuhimu gani katika kazi zetu? Ana umuhimu gani katika majumba yetu? Ana umuhimu gani katika ibada zetu? Nambari tatu, wajibuna tijaha nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uwajibu wetu katika kumwelekea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tuna uwajibu upi? Uwajibu wetu sisi ni kumaliza nyakati za usiku tumekaa tukielezea sifa zake, tukikumbushana mazazi yake. Uwajibu wetu kwetu sisi ni kukusanyika hapa na pale, mkoa huu mkoa ule, Tukateketeza chungu nzima ya mamilioni ya pesa tukieleza sifa zake? Au huko wajibu mwingine ulio muhimu kwetu sisi juu yake uliosemwa na Qur'ani, kadhalika sunna zake zilizo sahihi kwetu sisi? Ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika vitu vinavyothibitisha, vinavyoonesha, vinavyojulisha pasina mashaka kuwa yeye ni kiumbe bora, ni mtu mtukufu, ni nasun sahihun zilizothibiti katika Qur'ani, kadhalika katika sunna sahihi zilizothibiti kwake yeye. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana sayyidu waladu Adam, mimi ni bwana wa watoto wa Adam. Mimi ni bwana wa watoto wa Adam yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hakuna ambaye atakuwa juu ya kizazi cha Adamu kuliko yeyote isipokuwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa biyadi liwa alhamdi, na mkononi kwangu Allah tabaraka wa taala ameiweka, ameikamatisha bendera ya sifa njema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mwenyewe, wala fakhr, wala jambo hili si la fahari kwangu, bali ni kueleza yale ambayo ameyathibitisha Allah tabaraka wa taala. Lakini si hivyo ndugu zangu, Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa awwalu man yu'dhan lahu bisujudi yawm alqiyama, ndiye kiumbe wa kwanza atakayepewa idhini ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala dhidi ya viumbe wote siku ya Kiyama. Hakuna atakayeipata fursa hii nambari moja ila yeye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si hivyo, wa awwalu nabiyun yaqdi baina ummatihi yawm alqiyama, pamoja na kuwa amekuja ni mtume wa mwisho, lakini ndiye atakuwa mtume wa kwanza kuhukumiwa kati ya umma wake siku ya Kiyama. Wa kwanza kuhesabiwa na umma wake ni Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha yeye na umma wake watakuwa ni mashahidi kwa wengine. Lakini wa awwalu jawazi ala sirati bi ummatihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atakuwa ndiyo mtu wa kwanza akifuatiwa na umma wake kupita katika daraja lililo katikati ya mgongo wa moto wa Jahannam. Daraja hilo akifuzu mtu kupita salama, anaenda tumbukia peponi. Ya Rabbi, tunakuomba utuweke katika pepo kesho yaumul qiyama pamoja na mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali yeye Muhammad huwa awwalu man yadkhulu aljanna yaum alqiyama, ndiye mtu wa kwanza kuingia peponi siku ya Kiyama. Wengine wataingia kumfuatia yeye. Haya ndugu zangu, yanathibitisha ubora, utukufu wa mtu huyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah tabaraka wa taala hakuwahi ndani ya Qur'ani kuwapa kwa kiumbe, ila ameapa kwa uhai wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La amruka, ninaapa kwa umri wako, kwa uhai wako Muhammad. Bali Allah tabaraka wa taala amemweleza Muhammad katika sifa zilizotukuka katika maelezo, zilizotukuka katika kusifu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Muhammad, hakika wewe uko juu ya kilele cha watu walio na tabia bora, tabia zilizotukuka. Haya ni miongoni mwa yaliyothibiti ndani ya kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, kadhalika katika sunna zake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazoonesha utukufu, ubora wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hii ni dondoo nambari moja ambayo kila Muislamu anatakikana ajue alipo, akiwa amekaa, akiwa anatembea, akiwa amelala, yeye ni mfuasi wa mtu aliye bora kuliko wanadamu wote katika hii dunia, toka Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama, hapanapo kama Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini dondoo nambari mbili ni muhimmatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwetu sisi, umuhimu wa mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani kwetu sisi. Mtume huyu ana umuhimu gani kwetu? Kitu gani kilichopelekea umuhimu wa hata Allah tabaraka wa taala kumchagua yeye miongoni mwetu kuwa ni mjumbe wake kwetu? Alishuhurika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, kwa watu waliokuwa wakiabudu masanamu. Makureishi wa Makkatul Mukarrama waliweka masanamu takribani 360 kuzunguruka Al-Kaaba, wanayaabudia na kuyaomba na kuyahitajia kwa shida zao, kwa mahitaji yao mbalimbali. Wakawa ni wenye kukengeuka kutoka kumwabudu Allah na kuingia katika ibada za kuabudu masanamu, za kuabudu mizimu, za kuabudu miti, za kuabudu vitu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Na hii ni sunna ya Allah tabaraka wa taala katika kila zama, kuleta mtume ambaye kazi kubwa ni kuwatoa waja wake katika kiza cha kuabudu asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Ndivyo alivyofanya kwa Nuhu alayhi salatu wassalam, kwa Ibrahim, kina Shuaib, kina Luti, kina Musa, kina Isa, mpaka kufikia Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umuhimu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ujue na utambue kwetu sisi. Nambari moja, kazi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni albalaghul mubin, ni mfikishaji mwenye kuweka wazi hayo ambayo ametakiwa na Allah mtukufu kuyafikisha kwetu. Allah anatuambia katika Suratul Maida 67, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe mtume fikisha yale yaliyoteremshwa juu yako kutoka kwa Mola wako, yafikishe kwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Allah anamwambia wa in lam tafa'al fama ballaghta risalata, na ikiwa hautofikisha, hautofanya, hautotii ambacho tunakuamrisha, hautokuwa umefikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Inawezekana katika kazi hii watu wakakuzodoa, wakakuzogoa, wakakuchamba, wakakutukana, wakakudhalilisha na yanayofanana na hayo. Vumilia na subiria yote haya ambayo ni inda kutoka kwa waja waovu wa Allah tabaraka wa taala dhidi yako mtume wa Allah. Allah anampa nguvu, anamwambia wallahu ya'simuka minan nasi inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, na Allah atakukinga, atakulinda kutokana na vitimbi na chuki na uadui na kejeli za watu kwako wewe, atakukinga nazo pasina mashaka. Allah anathibitisha mwisho, anasema inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, hakika ya Allah hawaongoi watu ambao wamemkufuru, wamempinga yeye. Wanaokataa ujumbe wa mtume ni makafiri mbele yake Allah tabaraka wa taala. Daiman wa abadan, hawa katika mwenendo wa uendeshaji wa dunia wa Allah tabaraka wa taala hawawi ni wenye kufaulu mbele yake, daiman watakuwa ni wenye kufeli tu.
Ndugu zangu, kazi ya kufikisha da'wa ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wa Allah inahitajia mtu aliye shujaa, mtu aliye shupavu, mtu ambaye haogopi watu, mtu ambaye haimchukui lawama ya kulaumiwa na yeyote. Allah mtukufu anasema, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah, na wale ambao wanafikisha ujumbe wa Allah kwa waja wake, maisha yao, utaratibu wao wakati wanafikisha ujumbe huo, wakawa ni wenye kumwogopa Allah tu, wasiogope yeyote katika hao wanadamu wenzi wao. Allah mtukufu anasema, wakafa billahi hasiba, na kwa hakika anatosha Allah tabaraka wa taala kuwa ni mlinzi wa kila jambo. Kazi ya kufikisha ujumbe wa Allah inahitajia ushupavu, ushujaa. Inawezekana usiye na kitu unamfikishia mwenye nacho. Inawezekana anayefikisha ni mtu wa daraja la chini katika raia, anayefikishiwa ni mtu kiongozi katika nchi. Hapahitaji habari ya kumwogopa mwanadamu mwenzi wako. Watu wanapovaa uoga katika kufikisha ulinganio wa Allah, wanapovaa uoga katika kufikisha dawa ya Allah, wakabeba katika vinywa vyao pambio za kusifu viongozi kwa kuogopa madaraka yao na kutobainisha ukweli, inakuwa ni sababu ya kuenea uovu, ya kukithiri maovu, ya kujaa dhulma, ya kuenea dhulma na yanayofanana na hayo. Anayeshika kazi ya kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala ni lazima awe shujaa. Na kwa hakika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa ni mwanamume shujaa, mwanamume shupavu, ambaye yeye anapoongoza, anapowaambia masahaba zake watoke kwenda pigana kwa ajili ya Allah, si yeye anakuwa nyuma yao, bali anakuwa mbele yao. Nguvu za kupambana anazo, akili anazo, utayari anao, na imani ya kufanya hivyo ipo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kufikisha ujumbe wa Allah anafikisha, lakini wakati huo anaubainisha kwa watu, watu wajue kati ya haki na batil, kati ya halali na haramu, kati ya tauhidi na shirki, kati ya sunna na uzushi na yanayofanana na hayo. Allah mtukufu akasema 18 Al-Ankabut, wama ala rasuli illa albalaghul mubin, na halikuwa jukumu la mtume isipokuwa ni mfikishaji, tena mwenye kazi ya kubainisha, kukiweka wazi hicho anachokifikisha. Huu ni umuhimu nambari moja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu sisi. Umuhimu wake nambari mbili kwetu sisi ni da'watu nnasi ila tauhidi llahi wa ila ibadati llah, ni kulingania watu katika kumpwekesha Allah mmoja, kuwalingania watu katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuma mitume kwa watu ambao wamefanya inhirafu, wamekengeuka kutoka kumwabudu yeye wakaabudu masanamu. Mwenendo wake tangu mitume waliopita wanatumwa kwa watu wao waweze walinganie watu wao kumwabudu Allah mmoja, kuacha abudia masanamu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah mtukufu anatuambia katika Suratu Nahli aya ya 36, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na kwa hakika tulituma katika kila umma mjumbe Lengo la kutuma mitume hao kwa watu wao, watu wapate muabudia Allah tabaraka wa taala na wajiepushe na kuabudu asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa taala. Allah anasema tulipotuma mitume hao kwa watu wao, faminhum man hada Allah, wako miongoni mwao walioongolewa na Allah, wakaacha abudu masanamu, wakaacha abudu mizimu, wakaacha abudu makaburi, wakaacha abudu miti, wakaacha abudu vitu, wakarudi muabudu Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wa minhum man haqqat alayhi dhalala, na wako miongoni mwao ambao ulihakikika kwao upotevu, walipotea moja kwa moja, pamoja na kufikwa na mitume hawakuacha abudu masanamu yao, hawakuacha abudu mizimu yao, hawakuacha abudu miti yao, hawakuacha abudu vitu vyao, waliendelea navyo. Allah mtukufu anaukumbusha ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati mna ulinganio wa Muhammad wa kukutakeni ninyi mwabudu Allah mmoja, mjiweke kando na kuabudu masanamu, mjiweke kando na kuabudu mizimu, mjiweke kando na kuabudu miti, mjiweke kando na kuabudu mahirizi, maramli na yanayofanana na hayo. Allah anasema, anaukumbusha ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu lmukadhibin, tembeeni katika ardhi, fanyeni utalii ardhini duniani, mtazame, mwende katika yale maeneo ya watu walioishi katika hii dunia wakafanya ukorofi na jeuri kwa Allah tabaraka wa taala, katazameni mwisho wao ulikuwaje, aliwamaliza vipi. Mnashiriki ushoga, ndoa za jinsia moja, nendeni mkatazame namna alivyoangamiza watu wa Luti Allah tabaraka wa taala. Katazameni, inawezekana ikawa sababu kwenu ya kurudi kwake Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu akatuambia tena katika Suratul Araf, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na kwa hakika hatukutuma kabla yako Muhammadi mtume yeyote, ila tulikuwa tunapeleka wahai kwa mtume huyo ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi Allah mmoja wa pekee, basi niabuduni. Huu ndio ujumbe, ndio message ya kila mtume wa Allah aliyetumwa katika hii dunia. Si hivyo, mitume wote Allah anathibitisha maneno yao kwa watu wao, walikuwa wakisema kama anavyosema katika Suratul Araf, ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, jama muabuduni Allah, ni kwa nini ninyi mna Mungu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala? Miaka 1443 ya utume wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wako watu katika umma wake bado hawajaacha abudu masanamu, bado hawajaacha abudu mizimu, bado hawajaacha abudu makaburi, bado hawajaacha abudu mahirizi na yanayofanana na hayo, halafu wanajinasibisha kuwa wao ni Waislamu. Hii ni kuonesha kwamba wanaofanya kazi ya kuilingania hii dini, kubainisha umuhimu wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu wa umma wake, bado kazi haijafika, bado kazi haijakolea, bado kazi haijatendwa. Panahitajika juhudi za usiku na mchana, za siri na za wazi, kuwabainishia watu umuhimu wa kumwabudu Allah wa pekee na kuacha abudia masanamu. Ndugu zangu katika imani, nambari tatu katika umuhimu wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwetu sisi ni at-tabshiru wal indhar. Miongoni mwa kazi kubwa alizozifanya kwa umma wake huu ni kubainishia na kuonya. Kubainisha mwanadamu akikubali kumtii yeye kwa kufuata maagizo yake, Akaishi katika hii dunia akimwabudu Allah mmoja pasina mshirikisha na chochote, mwanadamu huyu kesho yaumul qiyama ana pepo, nyumba ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya waja wake wema walioishi katika hii dunia hali ya kuwa wakiwa ni watiifu. Anaonya pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ukikengeuka ukaenda abudu sanamu, ukaabudu mzimu, ukaabudu kaburi, ukaomba asiyekuwa yeye, tambua naelewa, kesho yaumul qiyama mafikio yako ni moto wa Jahannam, na ni mafikio yaliyo mabaya mno kwa mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah mtukufu anatukumbusha juu ya wajibu huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwetu sisi aliposema katika suratu Dhariyat 56 na kuendelea, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na kwa hakika Allah anasema sikuumba majini wala binadamu ila kwa kazi moja tu, kwa jukumu moja tu la kuniabudia mimi, pasina nishirikisha na chochote. Akasema Allah, ma uridu minhum min rizqin, Allah hataki riziki kwa waja wake kabisa, hataki chochote kwa waja wake. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki mimi waja wanilishe kwa lolote. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika ya Allah yeye ndiye mgavi wa riziki, mwenye nguvu zenye kushinda chochote, mwenye nguvu zenye kuweza lolote, hahitaji msaada kwa yeyote katika viumbe wake. Kazi kubwa ni wao kubainishiwa wakimwabudu Allah, malipo matunda ya kuabudu kwao ni yao, na wakimuasi Allah ubaya na uasi wa kuasi kwao ni wao. Hakuna wanachokiongeza wakiabudu kwa Allah, wala hakuna wanachokipunguza wasipoabudu kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah katika suratu Nisa, rusulan mubashirina wa mundhirin, Allah alituma mitume wenye kazi ya kubashiria kwamba mja atakayemwabudu Allah kesho yaumul qiyama ataingizwa peponi, na mitume wenye kuonya mja ambaye atamkengeuka Allah kesho yaumul qiyama mafikio yake yatakuwa ni moto wa Jahannam. Allah tukinge na tulinde na moto wa Jahannam. Na yote haya Allah anayafanya kwa sababu gani? Kwa nini anawatuma hawa mitume kwa watu? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da ar-rusul, ili isije ikapatikana kwa watu hoja baada ya mitume kuondoka kwamba sisi Allah hatukufikiwa na ujumbe. Hakuna hoja hiyo. Allah mwisho anasema wakana Allahu azizan hakima, na kwa hakika ya Allah ni mshindi mwenye kuhukumu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yaliyo muhimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu sisi, nambari 4 ni taalimu nnasi dinullah. Kazi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwafundisha watu dini ya Allah tabaraka wa taala. Ewe mja, jua na tambua na elewa, bali fahamu na jua ya kwamba mwalimu wa huu Uislamu, mwalimu wa hii dini ni Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna ibada ambayo wewe waifanya yeye hakuifanya, bali kila kheri unayoijua kuwa ni kheri, yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalla al-umma, aliujulisha umma juu ya kheri hiyo. Na hakuna shari unayojua kuwa ni shari illa hadharaha, isipokuwa Mtume alitahadharisha umma kutokana na shari hiyo. Ndiyo tukirudi katika darasa zake tunakuta baada ya kuulizwa sana na masahaba zake namna gani watu wanasali, mwenyewe alipanda katika mimbari yake akasali mwanzo mwisho, akawaambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Hakuna mtu ataruhusiwa kuswali katika Uislamu kwa matashi ya nafsi yake, kwa inavyotaka akili yake. Kuswali kwako kuanzia unafungua sala mpaka unafunga sala, unaanza sala mpaka unamaliza sala, Kusimama kwako, kurukuu kwako, kusujudu kwako, kukaa kwako kati ya sijida mbili, kukaa kwako tashahudi ndogo kubwa, ni lazima vitendo vyako vyote hivyo vijiakisi na matendo aliyoyatenda katika maeneo hayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ndiye mwalimu. Alitekeleza ibada ya hija, akawaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu namna bora, namna sahihi ya kuitekeleza ibada yenu ya hija. Hakuna sehemu nyingine ninyi mtajifundisha namna ya kufanya ibada ila kutoka kwangu. Alioa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliozesha, alifiwa akazika, na yeye alizikwa. Chochote unachokifanya katika kuoa, muige Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fuata elimu yake. Kama wewe unasema una binti na yeye alikuwa na mabinti, walienda nyumbani kwake kuposa watu pasina barua, wala barua hiyo kufunikwa kitambaa, ikazungurushiwa na pini, ikatiwa na manukato, na ndani ikatiwa ujanja ujanja wa pesa kumghilibu mtu akubali kumtoa binti yake. Hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuijibu posa ya Uthman ibn Affan, ya Ali ibn Abi Talib wakati alipoenda atakamuoa Fatima, au Uthmani alipoenda atakamuoa Ruqayya na baadaye Umm Kulthum, kujibu posa kwamba leta kitu kadha wa kadha wa kadha. Hamna. Hakuna habari ya kikapu kiwe ndani na nyanya na vitunguu na mchele na kuku na mawani, sijui wengine wanakuambia na masufuria na magambuti. Hakuna vitu hivi, hakuna. Alikuwa na mabinti aliozesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ichukueni elimu ya namna gani alivyoozesha mabinti zake, na ninyi muozeshe mabinti zenu. Ichukueni elimu namna gani alisimamia kuozesha masahaba zake, na ninyi muozeshe vijana wenu. Alifiwa akazika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa ni binadamu mwenye majonzi. Wakati anamzika mwanae Ibrahim, Mtume macho yake yalionekana yanatoa machozi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba wanamwambia, wa anta ya Rasulallah, na wewe Mtume unalia? Anawaambia, innal aina tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, kwa hakika misili macho ndiyo yanatoa machozi, moyo unahuzunika, hatusemi ila yale ambayo ayaridhia Mola wetu. Alifiwa akazika, wamekufa kina Ummu Kulthum akiwa tayari Madinatul Munawwara. Nendeni mkaipate elimu namna gani alizika, namna gani aliweka misiba. Ninyi leo mnachukua mafunzo ya ibada ya msiba kutoka kwa Mayahudi na Manasara, mnageuza sehemu ya huzuni kama ni sehemu ya sherehe, kupika majungu ya ubwabwa na kushindana kuonesha ufahari. Sherehe zenu, harusi zenu lazima mkazifanyie kwenye maukumbi. Ukiifanyia msikitini itaonekana hakuna kitu umefanya, we ni mtu masikini. Mnazishindanisha ibada za Allah tabaraka wa taala na kutafuta ufahari kwa wanadamu wenzi wenu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, miongoni mwa umuhimu wake kwetu ni kutufundisha hii dini. Hakuna funzo ambalo wewe utataka kulielekea la dini hii ila Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ana elimu nalo. Nenda kasome. Na ilivyokuwa masahaba wa Mtume walikuwa na kiu na mapenzi na ghira na dini yao ya kuijua hii dini, wakawa wanasongamana pembeni mwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kujifundisha hii dini. Wakawa wachache sana wajinga wa kujua Uislamu, wengi wao wakawa ni watu wenye kujua Uislamu.
Leo sisi miaka 1443 Hijiria, wengi miongoni mwa Waislamu ni wajinga sana na hii dini, hawaitambui, hawaielewi hii dini kwa sababu hawataki jifundisha hii dini. Wameshindwa tambua na kuelewa wala kuishi na maneno ya Mtume, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, suala la kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu, awe mwanamume awe mwanamke. Sisi leo suala la kujifundisha dini limekuwa ni jambo la khiari, ni vile mtu anajisikia. Umuhimu wetu sisi, mazingatio yetu sisi ni watu kujifundisha yes no just because. Hiki ndicho kipaumbele chetu. Pesa nyingi zinapotea hapo. Matokeo yake tumekuwa na watoto ambao hawana taa na wazazi wao, wanajibizana na wazazi wao, ni kwa sababu wameikosa Qur'ani, wameikosa sunna ambayo inawafundisha wasiseme alau a mbele ya wazazi wao. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe tulipoteleza, tulipokosea. Wewe ni mwingi wa kusamehe waja wako. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, tunakumbuka mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo tunasema yalikuwa katika mwezi mfungo sita, mwezi wa tatu katika tarehe kalenda ya mwaka wa Kiislamu, mwezi Rabiul Awwal, na leo tuko tarehe 9 1443 Hijiria. Na tumesema katika hutuba yetu ya mwanzo hatutaji mazazi kama mazazi, kila mtu anajua namna gani alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ziko dondoo tatu muhimu ambazo tumeona tukumbushane kupitia hutuba hii zinazomuhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu. Kwanza tumeona ubora wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pili tumeona ni upi umuhimu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu sisi. Nambari tatu, uwajibu wetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuliuliza swali mwanzoni mwa hotuba yetu ya mwanzo, uwajibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sisi kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, nchi moja kwenda nchi nyingine, kutoka majumbani kwetu tukaenda tukakaa viwanjani tukakesha usiku tunaelezea sifa zake. Ndio uwajibu wetu sisi kwake. Wajibu wetu sisi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu katika iman, ni al-imanu bihi. Kwanza kabisa ni kumwamini yeye. Huu ndio wajibu nambari moja wa Waislamu katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya si mambo ambayo yanasemwa na binadamu, yanasemwa pasina ushahidi, bali maneno ya Allah tabaraka wa taala. At-Taghabun aya ya 8, Allah anasema faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na muaminini mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Araf 158, faaminu billahi wa rasulihi annabiyul ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Muaminini Allah tabaraka wa taala, kadhalika muamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nabii asiyejua kusoma wala kuandika, anayemwamini Allah tabaraka wa taala katika kadhalika maneno yake. Mfuateni mtume huyu, huenda ikawa sababu kwenu ninyi ya kuongoka. Kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, imekuwa ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Hawezi mtu kuwa Muislamu kama hajamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni lazima Muislamu akimshuhudilia Allah tabaraka wa taala Amkubali, amkiri na Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anakuwa mtu Muislamu kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bali kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni miongoni mwa imani katika nguzo sita za imani za kuamini malaika, kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ni miongoni mwa mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawezi mtu kuwa Muislamu wala hawezi mtu kuwa muumini kama hajamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeye akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mimi Muhammad nimeamrishwa kupambana na watu mpaka washuhudilie ya kwamba hapana mola apasaye abudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja wa pekee, na mimi Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hivyo ishini katika maisha ya kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiukweli, na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kiukweli, ndugu zangu katika iman, ni at-tasdiqul jazim, ni kusadikisha pasina mashaka, pasina wasiwasi, bi anna risalatahu wa nubuwatahu haqqun min indillahi ta'ala, ni kuamini pasina mashaka wala wasiwasi kwamba utume wake na unabii wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni utume na unabii wa kweli toka kwa Allah tabaraka wa taala. Aamini hivyo mtu kwa ulimi na kwa moyo. Akisema kwa ulimi wakati moyo wake uko separate na ulimi, hakuna faida ya kuamini kwake. Ni lazima ulimi ukikiri na moyo nao ukubali na uitikadi hivyo. Nambari mbili katika uwajibu wetu sisi kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mahabbatuhu, ni kumpenda yeye kiukweli, kumpenda yeye pasina uongo, kumpenda yeye, kumpenda ambako mtu anategemea thawabu zitokazo kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka kwanza mi Muhammad niwe napendeka kwake yeye kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote. Umar Abdul Khattabi alipoyasikia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimwambia Mtume akamwambia, la anta ahabba ilayya ya Rasulallah, wewe Mtume unapendeka kwangu mimi zaidi isipokuwa nafsi yangu. Mtume akamwambia Umar, bado hujaamini mpaka mimi nipendeke kwako kuliko nafsi yako. Umar akamwambia Mtume, unapendeka kwangu mimi kuliko nafsi yangu na chochote. Mtume akamwambia, alana ya Umar, sasa hivi ewe Umar, hakika umekuwa ni muumini wa kweli. Ikagua nafsi yako ndugu yangu katika imani, imejaa kweli mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Ni kweli unampenda Mtume? Na mwenyewe katika riwaya nyingine iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari anasema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-imani, mambo matatu mtu akiwa nayo atapata kwa matatu hayo uhondo, utamu halisi wa kumwamini Allah tabaraka wa taala. La kwanza katika hayo matatu anasema, an yakuna Allaha wa rasula, awe Allah na mtume wake ahabba ilaihi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake anapendeka zaidi kwa mtu huyo kuliko wasiokuwa hao. Ni kweli una mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama?
Ikiwa kweli unampenda Mtume, unavaa alivyovaa Mtume, unaishi alivyoishi Mtume, unakula alivyokula Mtume, unalala alivyolala Mtume, unaamiliana na watu, unahusiana na watu vile alivyoamiliana, alivyohusiana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, unaabudu alivyoabudu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, unanunua alivyonunua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yatazame, itazame nafsi yako, yatazame maisha yako, narudi kwa kiumbe huyu kama kweli una mapenzi ya kweli kwake. Huyu Mtume wa Allah ndiye ambaye anawaambia watu wa umma wake, mathalan tu siku ya Ijumaa, kuwahi msikitini siku ya Ijumaa, saa ya kwanza ngamia, saa ya pili ng'ombe, saa ya tatu mbuzi, saa ya nne kuku, saa ya tano yai. Watu vyote hivyo hawaviwezi kwa muda wa mwaka mzima, anakuja msikitini wakati tayari khatibu imam amepanda katika mimbar na malaikatu rahman wanaoandika mahudhurio wamefunika mabuku yao, wamekuja kukaa nao kusikiliza hutuba. Mwaka mzima maisha ya mtu yako hivi. Muulize alikuwa wapi mpaka anakuja msikitini siku ya Ijumaa katika mazingira hayo, alikuwa wapi? Mwingine alikuwa na chat, alikuwa anacheza draft, alikuwa anamalizia hivi hivi na vile na inayofanana na hayo. Ndiyo maisha ya watu leo yalivyo. Na kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dalili kubwa kwako ni kumtii katika yale aliyoyaagiza, aliyoyatolea habari, ni kumtii katika yale aliyoyakataza na kuyatahadharisha, ni kujiweka mbali na yale aliyoyakemea. Mara ngapi tunawakumbusha vijana wenzetu ubaya hata wa kukata mapanki? Tunawaambia jama, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimkuta kijana kanyolewa kiduku panki, akawakaripia wazazi wake, akawaambia mnyoeni nywele zote au mwacheni zote, katika Uislamu ili haramu. Lakini mara ngapi vijana wenzetu hawataki kulisikia hili? Anasikia mtu ndio anatoka anaenda kwa kinyozi, niwekee kiduku cha kutosha. Utafikiri ndege kipanga kamekaa katika kichwa cha binadamu. Anakwambia mimi ni mfuasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tazama watu walivyo mbali na mapenzi ya kumpenda Mtume. Haya ndiyo mambo ya wajibu sisi kuwa nayo, sio kukaa tunaeleza sifa zake. Hakuna kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna maamrisho ya sisi kueleza sifa zake. Tukiisoma Qur'ani, tukisoma hadithi, tunakuta vinatuamrisha sisi, vinatuwajibisha sisi kumuiga na kumtii yeye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, kadhalika katika alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni kuathirika na tabia yake. Kuathirika mtu kuiga tabia za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa kiasi cha atakavyowafikishwa na Allah tabaraka wa taala, na kumwiga yeye hakika ndiyo kufanyia kazi, ndiyo kutekeleza, ndiyo kuiitika Qur'ani tukufu. Qur'ani inatuamrisha sisi kumuiga, kumfanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuwa ni liwaza kwetu sisi, ni kiigo, ni model. Usiwaige waimba miziki ukatoga masikio yako mtoto wa kiume, ukavaa suruali yako katikati ya makalio yako, ukavaa nguo yako chupi inaonekana na suruali iko chini, ukatembea kifua wazi, ukaiga watu wabaya kwa kutenda matendo mabaya. Muige Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hautojuta. Uongofu wake, katalogi ya maisha yake ilivyokuwa toka karne ya 7, haijafubaa, haijachuja, haijabadilika mpaka kiyama kitasimama. Lakini wako watu waliwahi iga wanadamu wenzi wao kwenye hii dunia, wakaishi wakivaa suruali Zenye kubana kwenye mapaja, zenye kumwagika chini, na viatu virefu kama gorofa. Akipita mtu anatembea na nywele zake amezinyoa, wenyewe wanaita afrokombi. Hizo zama zimepita. Zimekuja zama za watu kuvaa misumari. Kijana akitaka kuvua suruali ni lazima kwanza akae na aombe msaada mtu mwingine avute, wenyewe wanaita misumari. Ndio ukimwangalia kichwani sasa si afrokombi ile ambayo ilifanyika miaka 30, 35, 40 iliyopita. Hapana, ni kiduku kilichokakamaa, kilichosimama kichwani. Wengine mpaka wanasuka vijana wa kiume. Lakini ukimfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hauchuji katalogi ya maisha yake, haichuji. Mfanyeni Mtume kuwa ni model wenu. Tena bahati nzuri kwenu, mkimwiga yeye mnapata thawabu, na kesho yaumul qiyama insha Allah mtakuwa pamoja naye peponi, kwa sababu mwenyewe anasema almaru ma'a man ahabba, mtu atakuwa peponi na yule aliyempenda. Ukimpenda yeye ukamuiga utakuwa naye peponi. Sasa muige huyo mvaa maraizoni, mwige huyo mkata viduku, mwige huyo mtoga masikio, mwige huyo kijana wa Kiislamu anavaa msalaba, mwige uone kama utaenda naye peponi. Athirikeni na tabia zake, athirikeni na maisha yake, athirikeni na mwenendo wake. Kuweni na huruma na wanadamu wenzi wenu, kuweni na maneno mazuri na wanadamu wenzi wenu, kuweni wapole na wanadamu wenzi wenu, saidieni wenye kuhitaji wasiojiweza, heshimuni wakubwa, oneeni huruma wadogo. Ndiyo maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hivi, hakumdharau mkubwa wala mdogo, mkubwa mdogo kwake yeye wote walikuwa na daraja moja. Hakumdharau maskini akampa nafasi tajiri, tajiri maskini kwake yeye wote walikuwa na daraja moja. Watu waishi katika maisha haya. Na mwisho, ndugu zangu, katika mambo ambayo ni wajibu kwetu sisi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni nusratihi walghiratu ala dinihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kumnusuru yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuwa na wivu na hii dini ya Uislamu, dini yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumnusuru yeye kufanya yale ambayo ameyafundisha. Kuwa na wivu na dini ni moyo kuumia na kuteseka kwa kuacha kufuata sheria za Allah tabaraka wa taala zilizobainishwa na kuwekwa wazi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyoishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio unakuta wengine walifanya mambo ambayo mimi na wewe leo tukiyafanya tutahesabika kwenye jamii ni kituko. Kuna watu kwenye hii dunia wameishi wema katika watu walioishi kabla yetu. Mtu anafiwa na mke wake asubuhi, jioni amekwisha oa mke mwingine. Fanya wewe leo uone dunia itakutazamaje. Watu wote wataona wewe ndio umemuua yule mwanamke ili upate kuoa mwingine. Lakini watu wamefanya kwa ghira, anausoma Uislamu, anaona hakuna nafasi ya kheri ya mtu kufa akiwa hana mke wakati uwezo wa kuoa nao. Anaona huu muda mchache ambao tayari mimi nimeishi pasina mke, nitamjibu nini Allah kama atanifisha kwenye mazingira haya? Alafu sisi leo unamkuta mtu miaka 20, 30 anaishi pasina mke, wala haoni tabu katika hilo. Unajiuliza, huyu ni mwanadamu si mwanadamu? Jibu ni mwanadamu, anakula anashiba na matirio yanajengeka mwilini mwake. Anakwenda wapi? Yuko tayari kupita njia isiyo sahihi kwa kutokuwa na ghera na dini ya Allah tabaraka wa taala. Haumii watu kutoabudu Allah au yeye kutomwabudu Allah subhanahu wa taala. Sasa sisi lazima kama kweli tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajibu wetu sisi kwake ni kuhakikisha tunamnusuru yeye na tunakuwa na wivu, tunaumia kwa watu kutokufuata sharia za dini ya Uislamu.
Desturi za dini ya Uislamu, tamaduni za dini ya Uislamu, kwa sababu tunaamini Uislamu ndiyo dini na ndiyo njia pekee iliyo salama ya mwanadamu kumfikia Allah tabaraka wa taala, na wala hili halina mashaka, halina upinzani, amelibainisha na kuliweka wazi Allah tabaraka wa taala mwenyewe ndani ya Qur'ani, inna dina inda Allahi lislam. Bila shaka dini ya haki mbele yake Allah ni Uislamu. Tena akasema wazi, waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeyote atakayeishi katika hii dunia akafuata dini isiyokuwa Uislamu, kamwe katu haitokubaliwa kwake, na yeye kesho yaumul qiyama atakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Mwishoni mwa hutuba yangu, ndugu zangu, ninakuzindusheni, amkeni na hizi dondoo, mzifanyie kazi na achaneni na kufanyia kazi yale ambayo hayakuthibiti kwenu katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fanyieni kazi maneno ya Allah na sunna za Mtume kwa kuhakikisha mnaifanya kazi aliyoifanya Mtume, mnatekeleza yale ambayo alikuagizeni Mtume. Waliyafanya haya kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthmani, kina Ali, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao na wengineo katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikawa sababu ya Uislamu kuenea kutoka Madina kwenda mpaka Spain na Ulaya yote, bara Amerika, Afrika na kwingineko. Leo dunia nzima wamezagaa Waislamu. Sababu kubwa ni jitihada ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na jitihada yao ni kwa sababu walifanyia kazi Qur'an. Ulipigwa vita ushirikina katika maisha yao, watu wakazuiliwa kuabudu masanamu kwa kulinganiwa kuwa ibada za masanamu si sahihi. Leo ibada za masanamu zimerudi kama huko nyuma. Watu ni Waislamu wanaabudu wasiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu anasema mtu Muislamu anajinasibisha na Uislamu kiuwazi, pasina uoga, pasina kificho, anakuambia mimi nimeweza tengemaa mambo yangu, nimeweza pona, nimeweza maisha yangu yamekuwa bora kupitia mtu fulani, nabii fulani. Watu wanaenda, Waislamu wanaenda tafuta maombi kwa watu ambao ni waongo, matapeli, madajali wa kibinadamu. Inawezekanaje mwanadamu akawa nabii baada ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wangapi Waislamu katika makazi yetu haya ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania wanaoenda kuabudiwa kwa watu waliopotea? Wangapi? Na wengine habari zao zinabakia wazi. Wangapi Waislamu leo wanaoenda kwa masangoma, wanatembea na mahirizi milini mwao, wanalala na mahirizi vitandani mwao, wanabeba mahirizi kwenye mabegi yao, kwenye mapochi yao, kwenye mifuko yao, ndani ya magari yao? Wangapi? Wangapi katika Waislamu leo wanaabudu makaburi? Wangapi katika watu wanaojinasibisha na Uislamu leo wanaomba vinyamkera? Wangapi? Watu ni Waislamu, unakuta wana vibanda, wana vibanda, wana vibanda, watoto wao wanazongwa na maisha mijini, wanakwenda kuomba kwenye hivyo vibanda. Wangapi? Wangapi katika Waislamu leo hata wanaoishi na miongoni mwa wanajamii wenzi wao wanaohesabu kuwa ni viongozi wao wanahalalisha ramli haramu aliyoiharamisha Allah tabaraka wa taala, ambayo leo imeleta zogo kubwa katika maisha ya watu. Miongoni mwa sababu za watu kufarakana, kugombana ni ramli. Inamfundisha mtu, inamwambia kuwa aliyekuroga we ni mama yako, aliyekuroga we ni kaka yako, aliyekuroga we ni baba yako. Ramli, vitu vilivyopigwa vita karne ya 7 katika uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo vinafanyika kiuwazi. Wangapi katika Waislamu leo, ndugu zangu, ambao hawaogopi riba? Wangapi?
Wangapi katika vijana wa Kiislamu ambao hawaoni kinyaa wala haramu kutafuta kazi kwenye mabenki ya riba? Wangapi? Wangapi? Wangapi katika Waislamu leo wanaishi kwa kuona rushwa ni kitu cha kawaida, tendo ambalo amelaaniwa mwenye kulifanya, watu wanaishi nalo, inakuwa ni sababu ya kutokwa na vitambi, inakuwa ni sababu ya kusomesha watoto wao, inakuwa ni sababu ya kujenga majumba, inakuwa ni sababu ya kuwa maisha yao bora. Wangapi? Wangapi katika Waislamu leo wanakula haramu, riski za ujanja ujanja? Wangapi? Wangapi katika Waislamu leo vifua vyao vimetakasika na utapeli, vimetakasika na kuwadaa Waislamu wenzao? Wangapi? Wangapi katika watu wanaojinasibisha na Uislamu leo wanaishi hali ya kuwa hawaswali, hawafungi, walaji wakubwa wa nguruwe? Wangapi kwenye vijiwe vya nguruwe vilivyo katika makazi yetu na Waislamu wapo? Wangapi? Wangapi katika Waislamu leo wamejitumbukiza kwenye uchawi, wengine tu kuwachukia wanadamu wenzi wao, wengine ili wapate utajiri? Wangapi? Wangapi katika Waislamu leo wamejiingiza katika haramu za zinaa, katika haramu za pombe? Wangapi? Madanguro ya mabaa haya yaliyojaa katika makazi ya watu kwa jeuri na kibri kabisa, wanapiga miziki mpaka saa 9 za usiku. Wanapata wapi viburi kama watu hawaendi hapo? Nenda katazame usiku, unakuta zaidi ya robo tatu yao ni watu wana majina ya Kiislamu. Ndio washabiki, ndio wahudhuriaji wakubwa wa mabaa. Tunaishi ndugu zangu katika maisha ambayo tunafanya jitihada ya kufuata sera ya Mtume, kumstiri mwanamke, mwanamke avae stara, lakini mwisho wa siku mwanamke huyu akiugua anaenda tibiwa wapi? Hamjaweza kuwa na fikra alau na hospitali kubwa ya mkoa ya Kiislamu ya Waislamu inayotibu kwa desturi, tamaduni na mila za Kiislamu. Mnaweza kukutana usiku mmoja mkateketeza milioni 350 na kuendelea. Huu ni usiku mmoja tu. Kusanya kuna usiku ngapi na mapesa kiasi gani kwa mwaka mnayeteketeza kwa mambo ambayo sio ibada, kwa mambo ambayo hamna mafunzo yake kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Hadhara moja tu milioni 350 na kuendelea ni bajeti ya pale pale kabla watu hawajatoa pesa zao kusafiri kutoka sehemu mbalimbali kwenda hapo. Milioni 350. Tunaishi ndani ya hii nchi ya Tanzania, hatuna hospitali ya rufaa ya Waislamu, na wazee wetu ndio walidai uhuru wa hii nchi. Walijitahidi kuhakikisha wanambakiza Mtanzania akiwa ni mtu huru. Jitihada zile ambazo zilikuwa katika damu za wazee wetu leo zimekwisha. Tunaweza kuona ni kawaida kuteketeza mamilioni ya pesa kwa jambo ambalo si qala Allah wala qala Rasulu. Halafu tunasema si tunadhulumiwa. Anayekudhulumuni nani nyinyi? Kama sikuwa nafsi zenu wenyewe ndio mnazidhulumu. Nani aliyekuja kwenu akakulazimisheni mapesa yote hayo myatumie katika jambo lisilokuwa la kiibada? Lini Abubakar Siddiqi aliwahi kukaa usiku mzima anasherehekea kuzaliwa kwa Mtume? Lini? Lini Umar ibn al-Khattab amefanya hivyo? Lini Uthman ibn Affan kafanya hivyo? Lini Ali ibn Abi Talib amefanya hivyo? Nyi mnasema sisi ni wafuasi wa Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Lini Imam Shafi mpaka anakufa mwaka 204 alifanya hivi? Jamani, mbona Waislamu ambao mnatangia mnaliendea basi kwa mbele, gari kwa mbele, mnafata mambo yasiyokuhusuni? Uzushi uliozushwa na Mashia karne ya 6, miaka 600 toka ameondoka Mtume, nyi mmeenda kuukamata ndio mnaufanyia kazi.
Mbona mmeacha fanyia kazi yale ambayo mmeamrishwa na Mola wenu, mmeamrishwa na mtume wenu, mmeachiwa na masahaba watukufu? Jamii inaishi katika maisha hatari sana. Zunguruka vijijini, hali za Waislamu ni ngumu mno, hali za Waislamu ni tete. Ufahamu wa Waislamu wa dini yao uko chini sana. Ni kwa sababu wasomi wako mijini, hawako vijijini. Watu hawajui chochote kwenye dini. Huyu ambaye anaonekana ndiyo msomi kwao, maskini ya Mungu, ye mwenyewe anatakiwa afundishwe hiyo dini. Halafu mnateketeza milioni 300 400 kwa jambo ambalo si ibada jamaa. Wala usiende mbali, nenda mpaka Ruvu tu hapa, ingia vijijini Ruvu hapa, kazikute hali za Waislamu. Inawezekana huko mbali, itazame hali ya mwalimu anayefundisha madrasa katika madrasa nyingi hapa Dar es Salaam. Kama analipwa sana posho yake kwa mwezi ni shilingi 100,000, huyu ndiye kapendelewa sana. Lakini hawa watu wanakwambia wana mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakakaa usiku mmoja milioni 350 zikaondoka. Na mwenyewe anakuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani akaifundisha. Hana ubora. Yaliyo ya ibada hatujayafanya, tunafanya yasiyo ya ibada. Yaliyo ya wajibu hatujayatekeleza, tunatekeleza yasiyo ya wajibu. Siku zinakwenda, hali za Waislamu zinazidi kudumaa, zinazidi kuwa mbaya, zinazidi kurudi nyuma. Wanakuja watu leo wana uwezo wa kulingania dini yao, upotevu wao mpaka vichochoroni kwenu, mpaka chini ya vitanda vyenu. Mabango ya matangazo ya kutangaza mambo ya batili yanatangazwa mpaka chini ya vitanda vya watu. Halafu nyinyi mmekaa mmejificha, wakati dini yenu ndio inakutakeni mtoke mkaitangaze kiuwazi. Ni dini ya uongofu, ni dini ya haki, ni dini ambayo mwanadamu yeyote mwenye akili timamu akiikamata inamfikisha katika usalama mbele yake Allah tabaraka wa taala. Sasa endeleeni hivyo, na Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Qamar, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutakupelekeni kidogo kidogo hivyo hivyo katika sehemu ambayo ninyi hamuijui. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na utuepushe na hili. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat birahmatika ya azizu ya ghaffar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.